Katika ajali hiyo iliyotokea majira ya mchana, jengo hilo lililoporomoka ambalo lipo katika matengenezo, na wakati ajali inatokea watu 16 walikuwemo ndani ya nyumba hiyo. Majeruhi ambaye alifunikwa akitambuliwa kwa jina la Mayani Musa Bakari, anasadikiwa kuwa na miaka 35, aliokolewa kwa msaada wa kikosi cha zimamoto na uokozi. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa operesheni kikosi cha zimamoto na uokozi Mrakibu Mbaruk Ali Juma amesema wamefanikiwa kufanya uokozi, huku akitoa wito kwa wananchi kutokuwa karibu na jengo hilo ili kuepusha athari zaidi.
Muda saa 8:15 mchana tulipata taarifa kwamba kuna mtu kafukiwa na dongo hapa maeneo ya Forodhani Mji Kongwe. Tumefika eneo la tukio saa 8:25 mchana na kuona kweli dongo lipo jingi na kutafuta uhakika kama kweli watu bado wako chini au vipi. Kwa bahati nzuri tumefanikiwa, mtu mmoja bado alikuwa bado kashatoka eneo la juu, lakini ilikuwa bado la chini hajatoka, kafukiwa na kifusi, tumemalizia kumtoa. Kaumia sehemu za usoni na kichwani, lakini majeruhi wengine wote wapo salama wote. Kwa maelezo ya mafundi wenyewe walikuwa jumla watu 16 na wote wapo salama.
Mashuhuda wa tukio hilo wamesema wameshuhudia jengo likianguka na kutoa taarifa.
Ya mwanzo tulishtukia kama tunaona kama cheche za mchanga zinaanza kudondoka. Baada ya hapo nikawaita wenzangu tukaonyeshana. Baada ya hapo ndio tukawa tumeona huo mshtuko, tukatoka nje kwa haraka. Baadaye nikawapigia na wenzangu walioko juu, tukashuka tumekuja nje.
Tukio linalotokezea tulikuwa tuko ndani humu katika benki ya watu wa Zanzibar tukitoa huduma kama kawaida, huduma zikiendelea, lakini kwa bahati tukaanza kusikia mtafaruku na vumbi na kelele kuku kuashiria kwamba ile jengo linaporomoka. Baada ya kwa vile sasa wateja wakaanza vurugu vurugu na kutaka kukimbia kutoka nje, kuangalia mlango hakutokeki kwa sababu ndo ilipotokea ile athari ya tukio. Ilipotokezea sasa tukaona mlango wa nyuma ambao kutokea wafanyakazi, ndio tukabidi tutumie mlango huo.
Kufuatia ajali hiyo, viongozi mbalimbali wamefika eneo la tukio kufuatilia kwa karibu hali iliyopo na namna mamlaka zinavyoweza kujipanga na kuchukua hatua.
Kwa taarifa zilizopo kwa walinzi waliokuwa na PBZ ni kwamba jengo lilitoa ishara kuanguka kabla halijaanguka. Kwa hata wafanyakazi walipata ishara kuanguka kabla halijaanguka, sababu walikuwa wanakula, kwa hiyo wakawahi kutoka kwa jengo.
Kuwataka wananchi kwamba wasisogee kwenye hili eneo kwa sababu bado hatujajua uhimili wa jengo husika, tusije tukasababisha mengine. Lakini pili, wenzetu kupitia jeshi la polisi watafunga uzio. Niwaombe wananchi waheshimu uzio huo ambao utakuwepo hapa.
Sisi kwa upande wa serikali tunasikitika, lakini pia moja katika ambalo tumekuwa tunasema siku nyingi kwa niaba ya serikali, wizara imekuwa inasema kwamba majengo ambayo tayari hayana afya, hayako vizuri, watu wahame, lakini pia serikali imekuja na mpango wa kuweza kuyatoa ili tuweze kuyasevu ya kunusuru, lakini pia kuhakikisha usalama wa wananchi. Lakini pia yale majengo ambayo yako katika hali mbaya tumeweka katika maeneo hatarishi. Kwa hizi familia zinazokaa itabidi wafanye maamuzi ya lazima, kwa sababu tunakuwa tunalaumiwa kama serikali hatuchukui hatua, lakini wakati mwingine pia ukaidi ambao unatokana na wananchi katika majengo ambayo ni hatari inaweza kuleta athari kubwa ya vifo, lakini pia na mali zao.
Jengo hilo lililokuwa PBZ ya zamani Forodhani limedondoka kutokana na vyumba viwili kufanya ufa nyuma ya jengo hilo, huku jumla ya mafundi 16 kufanikiwa kuokolewa na kikosi maalum cha zimamoto na uokozi na mmoja kujeruhiwa. Hivyo basi kikosi hicho kimewaomba wananchi kutulia na kuendelea kwa watulivu, kutoacha kusogea katika jengo hilo. Nikiripoti kutoka Forodhani, Ummul Kulthum Abdallah wa ZBC.